Eleza jitihada za serikali ambazo zimefanyika kuimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tathmini ya hali ya rushwa na mwelekeo wa utendaji kazi wa taasisi kwa kipindi cha mwaka 2023/24. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU katika kutekeleza jukumu la uzuiaji rushwa ilifanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma katika miradi ya maendeleo 1800 yenye thamani ya trilioni 7.7. Ilifanyika ili kuweza kubaini viashiria vya uwepo wa rushwa na upotevu wa rasilimali za umma na kuangalia kama thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi, uzingatiaji wa makadirio ya mahitaji ya vifaa, bill of quantity. Miradi iliyofuatiliwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma, mradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya jiji la Arusha, mradi wa ujenzi la soko la Wamachinga, Machinga Resettlement Open Market, eneo la Bahi Road lililopo kata ya Majengo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais, miradi mingine iliyofuatiliwa ni miradi 12 ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 107.4 katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Iringa, Tabora na Mbeya. Matokeo ya ufuatiliaji yalionyesha uwepo wa mianya ya rushwa. Baadhi ya miradi ilionekana kutosajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wakandarasi na Wakala wa Usalama Mahala pa Kazi. Ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi uliosababisha uwepo wa riba, malipo kufanyika pasipo baadhi ya kazi kufanyika, malighafi za ujenzi kutopimwa ubora wake kinyume na mikataba, ujenzi kufanyika kinyume na matakwa ya mkataba, kutozingatiwa kwa sheria na kanuni za ununuzi wa umma, na pia kuwepo kwa nyongeza ya kazi au variation pasipo kufuata utaratibu. Mheshimiwa Rais, kutokana na matokeo ya ufuatiliaji, TAKUKURU ilichukua hatua mbalimbali ikiwamo kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika, na tulilenga zaidi kuhakikisha kwamba serikali haipati hasara, kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi pamoja na kushauri mamlaka zilizohusika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa ambayo iliweza kubainika. Mheshimiwa Rais, katika ufuatiliaji wa miradi kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi. Miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya ujenzi, fedha, maji, kilimo pamoja na majengo. Aidha, mapendekezo tuliyoyatoa 3668 yalitolewa ili kurekebisha kasoro zilizobainika katika ufuatiliaji huo na kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika ama kwa gharama za mkandarasi au fedha iliyofujwa inarudishwa serikalini. Jumla ya mapendekezo 2740 yalitekelezwa sawa na asilimia 89.4 ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya kazi 790 za uchambuzi wa mifumo ya utoaji wa huduma kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya iliyobainika. Kazi hizo ni pamoja na tathmini ya matumizi ya force account katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Tathmini hii ilifanyika kutokana na kuwapo kwa changamoto ya utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account, ambapo baadhi ya miradi iliyotekelezwa ilikuwa chini ya kiwango, gharama kubwa na kwa kutozingatia taratibu za ununuzi. Na kwa ujumla uchambuzi ulibaini mianya ifuatayo: baadhi ya watendaji waliokuwa wakisimamia miradi ya force account kutokuwa na uelewa au kuwa na uelewa mdogo kuhusu taratibu za manunuzi, ukiukwaji wa sheria na miongozo wakati wa kuunda kamati za usimamizi, ukiukwaji wa sheria wakati wa kufanya ununuzi na usimamizi wa miradi, kutokuwepo na mfumo wa udhibiti wa weledi na taaluma katika utekelezaji wa miradi inayotumia njia ya force account, upungufu wa wataalamu, ukosefu wa fedha za usimamizi na ufinyu wa muda wa utekelezaji wa miradi, na kutokuwepo kwa ukomo wa matumizi ya njia ya force account. Ili kuondokana na mapungufu hayo, TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mapendekezo hayo ni pamoja na kutoa elimu mara kwa mara ya matumizi ya njia ya force account, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya matumizi ya njia ya force account, na tulishauri uweke ukomo wa gharama za miradi inayotekelezwa kwa njia ya force account. Kingine ilikuwa ni makisio ya gharama za miradi yaendane na sifa za kijiografia za eneo husika ili kuimarisha usimamizi pamoja na wataalamu kutumika kwenye maeneo. Baadhi ya mapendekezo yaliyowasilishwa PPRA, tunashukuru kwamba yamezingatiwa katika marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ambayo yamefanyika hivi karibuni, sheria namba 10 ya mwaka 2023 ambayo ina replace sheria ya ununuzi ya mwaka 2011. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU pia ilifanya uchambuzi wa mfumo wa uzingatiaji wa taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Uchambuzi huu ulihusisha vituo vya mafuta 38 na yafuatayo yaliweza kubainika. Asilimia 79 ya vituo vilivyofikiwa katika uchambuzi vilizingatia sheria kwa kuwa na vibali vya ujenzi kutoka katika halmashauri ambapo uwekezaji umefanyika. Asilimia 21 ya vituo vilivyofikiwa havikuwa na leseni wakati wa ufuatiliaji unafanyika. Kuwapo kwa ongezeko la maombi ya ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi kutoka matumizi yaliyokuwa yamepangwa awali na kuwa vituo vya mafuta. Na kingine kilichobainika ni tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katikati ya makazi ya watu vinaongezeka na kuleta hofu ya usalama kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo. TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na mapungufu hayo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ya EWURA na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, na inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya tathmini ya hatari ya rushwa katika uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu. Matokeo ya tathmini yanabainisha maeneo yenye hatari ya rushwa kuwa ni pamoja na uundaji wa kanuni na miongozo ya uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi wa uvunaji wa mazao ya misitu, usimamizi na usafirishaji wa mazao ya misitu, upatikanaji wa leseni na kibali cha uvunaji, uainishaji wa maeneo ya uvunaji, ukokotoaji wa kodi pamoja na ushuru, mfumo wa ukusanyaji wa kodi katika eneo hili kuwa na udhaifu, ukaguzi na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi hafifu wa misitu iliyo chini ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kufuatia kazi 790 za uchambuzi wa mifumo katika sekta mbalimbali zilizofanyika, TAKUKURU ilifanya vikao 630 na wadau wa sekta husika ili kuweka mikakati ya kutekeleza mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa, ambayo jumla yake alikuwa 3227. Kati ya mapendekezo hayo, mapendekezo 2762 yalitekelezwa sawa na asilimia 85.6. Utekelezaji huu unaonyesha mwitikio wa wadau wa kutekeleza mapendekezo unapanda, hali ambayo inachangia uokoaji wa fedha za umma. TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa ili kufikia hicho kiwango cha 100%. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako ya kujielekeza zaidi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, TAKUKURU ilibuni na inatekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. Utekelezaji wa programu hii unahusisha mikutano ya wanufaika wa huduma katika ngazi za kata ambao wanatambua kero katika utoaji wa huduma au katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo kama hatua hazitachukuliwa zinaweza zikasababisha vitendo vya rushwa, lakini manunguniko ya wananchi katika ngazi hizo. Aidha, kero zinazotambuliwa huwasilishwa kwa watoa huduma ili ziweze kutatuliwa au kupatiwa ufumbuzi. Katika kutekeleza mradi huu, kero 6306 ziliibuliwa na wananchi wanufaika wa huduma ambapo kero 3513 zilitatuliwa. Kero hizi ziligusa maeneo ya huduma za msingi kama sekta ya maji, elimu, nishati, umeme, afya, barabara na ardhi. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na watendaji wa sekta husika ili kutatua kero za wananchi katika ngazi za chini. Mheshimiwa Rais, kazi za uzuiaji rushwa zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 50. Kazi nyingine ambayo tumeitekeleza Mheshimiwa Rais ni eneo la uelimishaji umma, na katika kuhamasisha umma kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, elimu kuhusu rushwa imeendelea kutolewa kwa kutumia mbinu za matumizi ya TEHAMA na mbinu za ana kwa ana kwa lengo la kuongeza uelewa na kubadili mtazamo wa wananchi katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Rais, jumla ya kazi 15,015 za uelimishaji umma zilifanyika ambazo zinajumuisha tuliweza kufanya semina 3316, mikutano ya hadhara 3323, kazi za kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6576 na kushiriki kwenye maonesho 409. TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni habari, makala 689, kurusha vipindi 542 vya redio na televisheni na kusambaza mitandaoni matoleo 4 ya jarida la TAKUKURU. Pia TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni aina 15 za machapisho kama vile vipeperushi na brochures, pamoja na kusambaza matangazo 64 na makala picha video documentaries 77 kupitia TAKUKURU ambayo ni channel ya TAKUKURU TV ambayo ni channel ya television mtandaoni. Mheshimiwa Rais, uelimishaji umefanyika kwa ujumla, ulifanyika katika makundi mbalimbali ya watumishi wa umma na sekta binafsi, asasi za kiraia, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, wanachama wa vyama vya siasa na vyama vya ushirika, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU inatambua ukubwa wa kundi la vijana katika taifa hili. Vijana wa miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 34.5 ya wananchi wote wa Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Nguvu kazi hii ya vijana inahitajika na ni muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia fursa mbalimbali. TAKUKURU inaendelea kushirikisha zaidi wanafunzi katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuwajengea misingi ya uzalendo na maadili wakati wote wanapokuwa kwenye masomo na nje ya masomo. Ushirikishaji huu ulifanyika kwa kufungua klabu mpya za wapinga rushwa 192 na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6576 ambapo shule za msingi klabu 4358, shule za sekondari 2166 na vyuo vya kati na elimu ya juu 52. Pia kuongeza ufahamu wa wananchi wa wanafunzi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa na kuhamasisha ushiriki wao. TAKUKURU ilishirikiana na jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu, Tanzania Higher Learning Institution Students Organization, kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wanafunzi wengi zaidi vyuoni. Hili lilifanyika kwa kushirikiana na TAHLISO kuratibu uelimishaji wa wanafunzi katika kipindi ambacho vyuo vinafunguliwa. Mheshimiwa Rais, ibara ya 6(2) ya katiba ya TAHLISO inaipa TAHLISO jukumu la kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa kuandaa na kutangaza programu mbalimbali za vijana, kazi, huduma na miradi kadiri itakavyoonekana inafaa na ni muhimu kutimiza kwa lengo hilo. TAKUKURU imeiwezesha TAHLISO kutekeleza ibara hiyo kwa kuwaelimisha viongozi wa jumuiya hii, ambapo kwa sasa mada ya mapambano dhidi ya rushwa hujadiliwa katika kila kikao cha TAHLISO. Vile vile TAHLISO imeanzisha kamisheni ya mambo ya ndani ambayo inahusisha uratibu wa programu ya kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa. Kwetu sisi ni mwitikio chanya na ni mchango wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, kupitia klabu za wapinga rushwa, baadhi ya vijana wanaomaliza masomo na waliokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa wameanzisha asasi za kiraia za mapambano dhidi ya rushwa ambazo zinashirikiana na TAKUKURU katika kuelimisha umma. Asasi hizo ni pamoja na Anti-Corruption Voices Foundation ambayo mwaka 2022-2023 ilishirikisha TAKUKURU na umma kwenye kampeni yake ya Badili Tabia Sepesha Rushwa, kampeni ambayo inahamasisha na kuhamasisha vijana kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. TAKUKURU inaendelea kuilea na kuishirikisha asasi hii katika matukio mbalimbali. Mathalan, tuliweza kuishirikisha katika maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika yaliyofanyika jijini Arusha na maadhimisho ya siku ya maadili yaliyofanyika jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais, ili kuwafikia wanafunzi wasiokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa shuleni na vyuoni, TAKUKURU ilishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania yenye dhamana ya kusimamia mitaala ili kuchopeka na kuingiza maudhui ya mapambano dhidi ya rushwa kwenye mitaala ya elimu hapa nchini. Maudhui hayo ya kuwafundisha katika somo la historia ya Tanzania na maadili kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na elimu ya juu. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kuandaa maudhui hayo kadiri ya matakwa ya mitaala ya ngazi husika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na Chama cha Skauti Tanzania kwa kuzingatia kuwa skauti wapo katika kundi la vijana na ni jeshi kubwa ambalo tumeshuhudia likitoa michango chanya katika matukio mbalimbali ya kijamii na ya kitaifa. Vijana hawa kupitia ushirikiano huo wanaelimishwa kuhusu madhara ya rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia wanahamasishwa kuelimisha vijana wenzao na wanajamii wengine. Aidha, kwa kutambua kuwa skauti ni swala la muungano, ushirikiano huu umejumuisha pia mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, ZAECA. Ili kufanikisha malengo ya ushirikiano huu, tumeunda timu ya kuratibu yenye wajumbe kutoka chama cha skauti ZAECA na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, ushirikiano umeanzishwa pia na chama dada cha skauti wanawake, yani Tanzania Girl Guides Association, ili kuongeza wigo wa kuwashirikisha vijana wa kike katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunatambua kuwa vitendo vya rushwa, hususan rushwa ya ngono, huwaathiri zaidi wanawake katika maeneo mbalimbali ikiwemo taasisi za elimu na maeneo ya makazini. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 51 hadi wa 65. Mheshimiwa Rais, Pia TAKUKURU ilitekeleza wajibu wake wa kisheria wa kufanya uchunguzi.